Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine tena nzuri ambayo ametupa, ambayo tutaenda kuomba maombi ya wafanyakazi. Leo tunaenda kuomba maombi ya wafanyakazi ambayo yanafanyika Alhamis, na tumekuwa na programu ya miezi mitatu, na huu tumeingia kwenye mwezi wetu wa pili wa Novemba, ambapo tuna programu ambayo inaitwa Namaliza na Vyangu. Na leo Roho Mtakatifu ametuongoza kuombea watu ambao wameajiriwa maombi ya kupata promotion. Imekuwa ni changamoto kubwa sana, watu wanatuma message nyingi za maombi ya kwamba mama, nimeshangaa huu ni mwaka wa ngapi, wa tatu, wengine ni mwaka wa tano, nafasi iko pale pale, hakuna kitu ambacho tunaweza kukifanya. Kwa hiyo unakuta mambo yanakuwa ni mengi alafu yanakuwa sio mepesi. Kwa hiyo mwezi huu uwe na uhakika kwamba kuna jambo Mungu ataenda kulifanya kwenye promotion yako. Neno la Mungu linasema kwenye Zaburi 75 mstari wa 6 mpaka wa 7, maana siko mashariki wala magharibi wala nyikani itokako heshima, Bali Mungu ndiye ahukumuye, humdhili huyu na kumwinua huyu. Maana yake anavyosema, ukiangalia kwenye English version it says but promotion comes from above. Maana yake anayetoa promotion kwa mtu ni Mungu na sio mwanadamu. Mungu ndiye anaweza kumsaidia mtu kupata au kukosa promotion ya aina yoyote. Wengine labda ambao neno promotion linawasumbua wajielewa manake ni nini? Manake ni kuongezeka kwenye kazi unayoifanya. Labda ulikuwa unafanya kazi aina fulani, basi unaongezeka, na sio tu unaongezeka, lakini pia mkono wa Bwana unakuwa pamoja na wewe. Unakuwa unafanya vizuri zaidi, mshahara unaongezeka, kila kitu kinaongezeka. Sasa leo tunapoenda kuomba, nataka tudili na kila kitu ambacho kinakufungia wewe mlango usipate hiyo promotion. Kuna saa wewe unadhania labda ni normal au ni coincidence au ni jambo la kawaida. Sio kweli. Sio jambo la kawaida. Kuna vitu ambavyo hautakiwi kuviona ni vya kawaida, especially kama hilo jambo limeshakaa muda mrefu na umekuwa unasubiria upate ufumbuzi nalo. Kuna times ambayo ni kweli tunakosea na inakuwa ni kawaida ya kwamba tulitakiwa tupatie ili tukishapatia tupate promotion, but we've made a mistake. Hiyo lakini haibadilishi ya kwamba Mungu ana uwezo wa kukusaidia, na ndio maana ame request ya kwamba tuje tuombe. Bwana asifiwe sana. Sasa mahali popote ulipo, nataka kama unaweza, ni mfanyakazi au ni mfanyakazi na unajua unamhitaji Mungu akusaidie upate promotion au tuondoe zile shida ambazo zinasababisha promotion isikae vizuri, basi nyoosha mkono wako mahali popote ulipo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtoto wako mfalme wa amani ambaye amenyoosha mkono wake, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ninakushukuru, Bwana Yesu ninakushukuru. Nakuja nikiomba toba kwa ajili ya jambo lolote mfalme wa amani ambalo ukilitazama hauoni sababu Bwana ya kumsaidia kwenye hilo eneo lake la kazini, lakini wewe ni baba yetu na wewe ni Mungu wetu ambaye Bwana unaitwa pia kwa jina la Mungu wa neema na Mungu wa rehema. Baba, ninakuja mbele zako nikikuomba ukawarehemu watoto wako e Bwana, wale ambao walishindwa kupata hiyo promotion kwa sababu zao wenyewe, hata kama ilikuwa ni kwa sababu ya nguvu za giza, hata kama ilikuwa ni kwa sababu ya vitu vingi sana ambavyo vimemletea matatizo kwenye hiyo kazi na vimezuia promotion isije. In the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus, Father, we are asking for your mercy and your grace. Na asante kwa sababu muda huu tuliokuja mbele zako na kukuomba, wewe ni Mungu na umesikia na umesamehe. Kwa hiyo katika jina la Yesu Kristo, shetani hana nafasi ya kushikilia jambo lolote, ya kushikilia neno lolote, ya kusema ya kwamba no, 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 huyu ni wangu au hiyo nafasi ya promotion ni ya kwangu. No, hana hiyo nafasi. Pepo ambaye unakaa kama uchawi na unazuia promotion yake, ninakuamuru kuanzia sasa hivi, toka kwenye hiyo nafasi, ondoka kwenye hiyo promotion ili aipate. Kila aina ya uchawi, kila aina ya uchawi ambao umewekwa kwa ajili ya kuzuia, iwe ni uchawi wa makaratasi, iwe ni uchawi wa kubadilisha jina. Ninaona kuna msichana unalipuka mapepo, jina lako lilipelekwa kabisa kwenye hiyo nafasi ya kazi, halafu ukashangaa ghafla imeondolewa. Katika jina la Yesu Kristo, kila uchawi wa kufuta mawazo ya jina la mtu kuwekwa na linatolewa linawekwa la kwake, ninauondoa kuanzia sasa, ninauondoa kuanzia sasa. Kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi uliofanyika, in the mighty name of Jesus, in the Mighty name of Jesus. Iwe ni uchawi wa ndulele, iwe ni uchawi wa matunda, chochote kilichofanywa kinyume na hiyo promotion na wakatumia uchawi, ninatangaza kinatoka kuanzia sasa. Ninaona kuna mtu unatapika kitu kama nguo ambayo imekaa muda mrefu. Pepo ambaye uliingiza huo mzigo ndani yake unatoka kuanzia muda huu katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Kila kinachozuia usiwe na juhudi ili upate promotion, ninakemea roho ya uzembe kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nakemea hiyo roho ya uvivu ambayo inakufanya usifanye kazi kwa wakati, ambayo inakufanya usijali, yaani wewe upo upo tu, unapenda kulala tu. Hizo ni nguvu za giza na ninazikemea kuanzia sasa na hazitarudi tena in the mighty name of Jesus. Ile roho ya kutokujali, unapewa deadline, you don't meet deadlines, katika jina la Yesu Kristo ninaikataa kuanzia sasa in the mighty name of Jesus. Na tabia ya kufika kazini umechelewa na unataka kuwahi kuondoka, na ninaona watu wengi wana hii tabia na hawajui ya kwamba inaweza kuwa ni kizuizi. Hata ramashita brede ya niama shinda brede rapapa yekona mahie neka brihande in the mighty name of Jesus, thus says the Lord. Kuna msichana ambaye ulikuwa unafanya uzembe, kila ukipewa kazi haufanyi kwa sababu mtu aliyeko hapo ambaye ni bosi unamjua, lakini umekosa promotion muda mrefu. I speak ya kwamba you will be promoted, na hiyo roho ya uzembe inakuondoka katika jina la Yesu Kristo. Kila anayesema kinyume na uhalisia wa kazi unazofanya, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo ninasimama naye kinyume na ninapeleka proof kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Ariama shita brede, kila nguvu za giza ambazo zinafanya uonekane haufanyi, yaani unafanya kazi sana, lakini mbele za macho ya mabosi zako au wakuu wako wa kazi unaonekana hamna unachokifanya. Pepo ambaye unaleta hiyo hali, toka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, in the mighty name of Jesus. Kuna wengine ambao mnahitaji kurudi kusoma ili upate hiyo promotion, but you have been postponing, you have been postponing. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, ninafungua huo mlango wa shule, ninafungua huo mlango wa shule katika jina la Yesu. Kila roho chafu ambazo zinamzuia asirudi shuleni, maana mnajua atapewa promotion, in the mighty name of Jesus, I clear the way, I clear the way, kuanzia kwenye ada na kila kitu ambacho atakihitaji katika jina la Yesu Kristo. Kila kinachokuchelewesha, kila kinachokuchelewesha, sio kweli kwamba promotion zote zimechelewa kwa sababu ni mpango wa Mungu. Ninaondoa spirit of delay in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninaondoa hiyo spirit of delay katika jina la Yesu Kristo. Kila kinachofunga milango ambayo inatakiwa kuwa wazi ikupeleke kwenye promotion. Kuna watu ambao wanatakiwa wawe wazi ambao ni milango, lakini inafungika kila wakati ili usifike kwenye promotion. Father, in the mighty name of Jesus, natamka ya kwamba hiyo milango inafunguka. Ninatamka ya kwamba hiyo milango inafunguka, iwe ni wanadamu au iwe ni kitu kingine, iwe ni knowledge au iwe ni class nyingine. In the mighty name of Jesus, those doors are being opened right now. Those doors are being opened right now katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila hatua zilizofungwa ya kwamba hatasogea, in the mighty name of Jesus. Kwa hiyo kila ikifika promotion, yeye anaonekana hatakiwi kuipata kwa sababu ya hatua. Ninaona wasichana watatu wakiwa wanadondoka kwenye hii hatua na walikuwa waelewi mpaka wanataka kugombana na bosi wao. Katika jina la Yesu Kristo, wewe pepo ambaye umekaa, wewe pepo ambaye umekaa kwenye njia zake, in the mighty name of Jesus, umefunga hatua zake na komboa hizo hatua kwa damu ya mwana kondoo, na komboa hizo hatua kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasimama kinyume na kila maagano ya kipepo ambayo yako hapo hapo ofisini. Kuna watu wengine ambao wana miungu ya kigeni na tangu imekuja haikufevi wewe, maana umekataa kuitumikia. Katika jina la Yesu Kristo nafuta hayo maagano, nafuta hayo maagano in the mighty name of Jesus, ambayo pia anazuia watu wengine waliookoka na wenye juhudi. Kila aliye na haki ananyimwa haki, lakini asiye na haki anapewa haki. Ninafuta asiye na haki na ninamweka mwenye haki In the mighty name of Jesus, ya kwamba watatendewa mema. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila mtu anayetaka kukupa promotion lakini anataka kuabuse sexually, ninatangaza katika jina la Yesu Kristo ya kwamba hiyo promotion itapatikana and there shall not be any sexual abuse in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninakata tamaa zote, ninazikata tamaa zote ambazo ziko ndani ya wanaume ambao wanatakiwa wasaidie wamama, au ziko ndani ya wamama wanaotakiwa kuwasaidia wanaume, in the mighty name of Jesus Christ, katika jina la Yesu. Kila nguvu za giza ambazo zimekaa kwenye uso wako na zinakuziba usionekane, wenzako wanatajwa majina, wewe hautajwi, wenzio wanatakiwa kuwa promoted, wewe haupo kwenye listi na ulikuwa ni wakati wako. Ninakusafisha hiyo sura katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Naosha huo uso wako kwa damu ya mwana kondoo, naosha huo uso wako kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus, ya kwamba utaonekana tena. Daftari la wanaotakiwa kukumbuka kwenye promotion likitajwa, na wewe pia utatajwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sasa riama shita brede mandaya, ninatamka kwamba majira na nyakati visimame upande wako, ili masaa ya kazi yakafanye mema kwako, ili hiyo promotion inayotakiwa kuja na ije katika jina la Yesu Kristo. Kila anayesimamia promotion kazini na tamaa, natangaza ya kwamba atakupa kibali wewe. You are favored from today. Una kibali kuanzia sasa, na atakutafuta na atakupa hiyo promotion katika jina la Yesu Kristo. Kila watakapokumbukwa watu ili wapendelewe, natamka na wewe utapendelewa kwenye hiyo kazi, utapendelewa kwenye hiyo ofisi, utapendelewa na utapewa hiyo promotion katika jina la Yesu Kristo. It will be level after level after level after level in the mighty name of Jesus. Ninatamka roho ya ubora ikawe juu yako, that spirit of excellency in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Yakaria mashanda brede bosaya, natamka kila juhudi unaoifanya ikazae promotion ambayo utakula matunda ya mikono yako, ikazae promotion ambayo utakula matunda ya mikono yako. Ninatamka ya kwamba hautapigwa tena ukiwa hapo na nguvu za giza. Ninatamka ya kwamba umaskini hautakupiga tena, lakini promotion itakuwa ni sehemu yako katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza utakapohitaji kuwa promoted, Mungu ameshakutengenezea huo mlango. In Jesus mighty name I pray, amen. This is Minister Mocky.